Mwanangu mwana msumbufu wewe. Sifanye kazi au?
Nasema wangu amepiga nini?
Sana mwambia nini?
We nawe mbona unashindwa kuwa mjanja? Tumia maneno fulani hivi ya kumtega. Mwambie hii wiki ya pili sasa sipo, nimesafiri. Uko bwadi sana, unahitaji company.
Chonde chonde, naomba iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuniongelea huo upuuzi wako. Kwanza futa namba zangu. Alafu sitaki uniharibie ndoa yangu. Upo?
Hivi unaelewa unachokiongea? Kwa ndoa gani uliokuwa nayo sasa?
Ya kweli?
Ya, wewe ni mwanamke bora sana maishani mwangu. Upo peke yako baby.
Ila baby, si unajua mimi sitaki kushare, mtimue bwana.
Hilo liko wazi kabisa, kwa sababu pale kuna dili ambalo nalipanga mimi na yule. Likitiki tu, ndo itakuwa safari yake.
Kaka jiheshimu, tuheshimiane. Hii ni kazi. Usije ukaipoteza hii kazi ukaona watu wachai, kumbe mchawi ni mwenyewe.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha.
Mume wangu,
Na niambie mke wangu.
kuwa makini unapoenda huko kazini.
Ina maana mke wangu na mashaka na mimi?
Hapana, sina wasiwasi, lakini huko nje kuna dada wazuri zaidi yangu. Kaniache ukawafuata hao.
Ondoa shaka mke wangu, nakupenda sana. Alafu kwenye moyo wangu wewe peke yako ndio umechukua nafasi.
Ya kweli.
Wengine hata hawafai.
Ya kweli?
Ya, wewe ni mwanamke bora sana maishani mwangu. Upo peke yako baby.
Ah, tufumbe macho tuombe uende kazini.
Okay, thank you baby.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba wa mbinguni, tutakuja mbele zako tena wakati huu Mungu. Tunasema asante Mungu kwa kutuamsha salama, tumelala salama, tumeamka mpaka sasa hivi na wakati huu tunavuta hii pumzi ni kwa ajili ya upendo wako na fadhila zako Mungu. Na mkabidhi mume wangu mikononi mwako anapoenda kazini, ukamfunike, ukamlinde, ukampatie pesa ya kutukidhi mahitaji yetu, na Mungu ukamtetee dhidi na maadui zake katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunakushukuru. Amen.
Amen. Asante sana mke wangu. Unanifanya nijisikie mwanaume bora sana maishani. Kwa hakika kupendwa na wewe wala sitokuja jutia. Nikwambie tu kitu kimoja mke wangu. Nakupenda sana. Uwepo wako ni thamani sana maishani mwangu.
Kweli.
Baki salama mpenzi wangu.
Ah, mume wangu, uende salama.
Bye.
Na uwe na kazi njema.
Sawa mke wangu.
Tifa. Wow. Nimefurahi sana kukutana na wewe, maana sasa hivi simu zangu hupokei. Laiti ungetambua ni kiasi gani nakupenda, usingesubutu kuniacha kama mtoto yatima aliyekosa malezi. Lakini yote tisa bado upo kwenye moyo wangu. Nakupenda sana.
Hivyo unaongea nini? Mimi mpaka naamua kuishi na mtu mwingine namaanisha kuwa sikupendi. Chonde chonde, naomba iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuniongelea huo upuuzi wako. Kwanza futa namba zangu. Alafu sitaki uniharibie ndoa yangu. Upo?
Hivi unaelewa unachokiongea? Kwa ndoa gani uliokuwa nayo sasa? Yaani mtu hajakutolea mahari kwenu na hakuna mtu hata mmoja anayemjua kwenu. Hiyo ndoa au ndoano? Yaani unaniacha mimi naikupenda na nipo tayari kukutolea mahari nikuoe wewe mke wangu halali. Kipuzi tu naenda kuwa na mshamba mmoja ambaye anizidi kitu chochote. Kwa nini utumie akili?
Sawa, ila ndo nimempenda hivyo hivyo.
Nisikilize nikwambie kitu Tifa. Nilidhani umeniacha kwa sababu kipato changu kidogo. Naenda kuwa na mtu ambaye hanizidi kitu chochote. Yule sina mwajiri tu anakuwa mfanyakazi wangu. Eh? Umempendea nini Tifa? Au amekuloga?
Vipi mke wangu, mbona kama uko sawa? Hamna kitu. Hamna kitu wakati mimi nakujua wewe. Unaonekana kabisa uko sawa.
Kweli mume wangu, sipo sawa.
Una shida gani?
Mume wangu, kuna mtu ananisumbua sana. Kila siku ni nikitoka tu lazima aje kunitongoza, lakini anajua kama mimi ni mke wa mtu.
Ndicho ambacho kinakukosesha amani?
Ndio mume wangu.
Vipi lakini unapomuona? Pesa zipo au ni mshamba tu mtaani?
Kwa anavyonielezea yani kama anazo hivi.
Aha. Sawa, sasa ngoja nikupe idea. Mkubalie. Alafu mimi mwambie nimesafiri ili tucheze kama mchezo fulani. Umenielewa? Akifika tu alafu mimi nawafumania humu ndani. Na akikuuliza mume wako yupo, mwambie nimesafiri. Akishafika hapa ndani, nitahakikisha pesa zake zote anatoa. Alafu tuone kama atarudia ujinga wake kwenye maisha yake. Vipi, mbona kama unafikiria sana? Unampenda nini?
Hapana.
Kwa hiyo
Sawa, nimekuelewa.
Master. Hivi mbona yapo sielewi mwanangu?
Uelewi kivipi?
Nimedownload hapa shangani kitaka kuanza kazi siwezi.
Hey. Asome install kwa nani? Kwenye BlueStacks.
Nimejaribu kuinstall.
Install kwenye BlueStacks ndio ingie ndani ya mashine. Haiwezi kufanya kazi kiivo.
Sasa si hapa na install au uone.
Install kwenye BlueStacks.
Nimeinstall lakini haitaki.
Asa umeinstall huku wewe mwana mbishi. Install kwenye BlueStacks.
Sasa mwanangu ndo ananikolomea.
Hi, basi jielekeze mwenyewe basi. Wewe vipi?
Wewe mwenyewe matatizo yako unajua, afu unakuja unaanza kunikolomea kolomea.
Ingia.
Samahani manager, naomba unisaidie kusaini.
Hizi za jana eh?
Ndio. Asante.
Sawa.
Dai imekubali mwanangu.
Sasa kama imekubali usifanye kazi ha?
Kama mwanangu yani wa kisani. Silani sijui umegombana na mke wako huko nyumbani.
Eh?
Eh? Mwanangu yote imegoma tena.
Mwanangu mwana msumbufu wewe. Usifanye kazi au?
Sasa mwanangu amepiga nini?
Hey. Mbona mnakosa ustaarabu?
Wewe vipi wewe? Umesema tu kama sisi, una cheo chochote. Hapo uko na cheo.
Kwa hiyo wasemaje?
Hapo una cheo.
Kwa hiyo wasemaje? Kaka jiheshimu, tuheshimiane. Hii ni kazi. Usije ukaipoteza hii kazi ukaona watu wachai, kumbe mchawi ni mwenyewe. Ovyo.
Ndio anapenda kuropoka. Sasa kaongea nini kibaya?
Wewe ni mwana shobo nyingi. Namfagilia.
Sijakuelewa ndugu yangu. Kenny. Kenny, vipi ndugu yangu?
Kawaida tu.
Okay. Kuna email nimekutumia. Vipi ile kazi umefanya? Naona kimya sana.
Sasa wewe unajua hapa na kazi kibafu bado unaniongezea kazi. Ndio nini manake sasa?
Ina maana mimi bana kutumia wewe, ujue ipo nje ya uwezo wangu. Sasa moja nielewa sasa hapo ndugu yangu. Iko nje ya uwezo wangu.
Sawa, nitaifanyia kazi.
Lakini nikwambie kitu Ken. Wewe mimi ni ndugu yangu. Na kuona kabisa upo sawa na sijakuzoea ukiwa hivyo. Na kuomba kama kuna kitu kinakusumbua ungenishirikisha wewe kupata mawazo.
Niko sawa tu, tufanye kazi.
Okay, fanyie kazi basi hiyo. Hapo.
Kikamilika nitakwambia.
Hapo.
Mimi natoka mara moja. Sawa, sitochelewa kurudi.
Basi uwahi mume wangu, nakusubiria.
Sawa.
Baby, leo umekuja na uongo gani?
Hamna uongo ambao nimekuja nao.
Ila mimi sipendi upokee simu zangu.
Tatizo napiga simu muda ambao nipo na yule.
Sina maana wewe unampenda yule kulikoni mimi hapa.
Yaani wewe, yaani tena usije ukamfananisha kabisa. Yaani wewe ni mtu ambaye kwenye maisha yangu nimetokea kukuelewa sana.
Hamna.
Lakini hayo yote wewe ndio ambao ulisababisha.
Nilisababisha na nini mimi?
Kwa sababu mimi kipindi sijaoa ulikuwa unakaa mbali sana na mimi.
Tatizo mimi nilikuwa sijaamini kuwa upo serious kihivyo. Ina maana ulivyooa ndio nikaamini kuwa upo serious. Kusema kweli mimi nakupenda sana.
Hata mimi ni hivyo hivyo, nakupenda sana na nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Ila baby, si unajua mimi sitaki kushare, mtimue bwana.
Hilo liko wazi kabisa, kwa sababu pale kuna dili ambalo nalipanga mimi na yule. Likitiki tu, ndio itakuwa safari yake.
Baby, hilo ni dili gani?
Kuna mtu pale ameniambia kuwa anamtongoza na anamsumbua kila siku. Sasa nimemwambia kwamba nitakiwa tufanye mchezo kwamba yeye aje nyumbani, alafu sasa akifika nyumbani mimi nimfumanie na wanangu pale. Tumtolee mapanga hivyo.
Kumbuka yule ni mwanaume mwenzio, kwa hiyo kumfanyia hivyo sio vizuri wakati yule mwanamke una time naye.
Unajua Mungu akosei. Huenda akanikutanisha na yule mwanamke kwa sababu ya kupata hiyo riziki. Kwa kila kitu kitakuwa sawa, nakupenda wewe tu.
Sijapenda alafu usimfanyie hivyo mpenzi wangu, nakuomba lakini.
Usijali wala nini. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mpenzi wangu, angalia kwa macho.
Bana, na wewe shida nini?
Kumbuka nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana.
Sawa.
Ingie. Meneja. Mgeni wako nje anakuulizia. Oh, wow, karibu.
Asante.
Yeah, karibu sana. Wow, najisikia furaha sana kwa sababu imekuwa mara ya kwanza wewe kufika ofisini kwangu na kufanyia kazi. Huduma gani unataka?
Hapana, hata sitaki huduma yoyote.
Ila
Kwanza naomba unisamehe sana.
Sijakuelewa, kwa nini naomba msamaha?
Katika maisha yangu sikuwahi hata siku moja kuthamini upendo wako kwangu, ila nimeamua
Bado sijakuelewa.
Namaanisha nakupenda sana.
Wow. Natamani isiwe ndoto, niamke asubuhi nikute ilikuwa ndoto. Sure. Nakuja kwanza nihakikishe kama sio ndoto.
Ee Mungu, naomba unisamehe kwa hiki ninachokitenda.
Najua namuongea hivyo kijana wangu, lakini hivyo napenda sana mume wangu. Kwa hiyo nafanya hivi yote kwa ajili yake. Nisamehe sana.
Vipi?
Poa.
Poa. Umefikia wapi lile swala?
Nimehakikisha sio ndoto, na kama ni ndoto basi ni nzuri sana. Nashukuru kwa kuwa umetambua upendo wangu kwako, na cha muhimu zingatia maamuzi uliyofanya yametoka kwenye moyo wako.
Yeah, niko serious, nimeamua kuwa na wewe.
Sawa, lakini mimi sikutamani, nakupenda kutoka moyoni, unanielewa?
Nimekuelewa, na ndio maana nimeamua kuwa nawe kwa sababu najua kuwa unanipenda sana na mimi nimegundua kuwa nakupenda. Nishamwambia tayari, kwa hiyo kakubali. Ni sisi tu tujue lini atakuja.
Lini tena? Hakuna kupoteza muda, mpigie simu sasa hivi mwambie aje.
Sawa. Sana mwambia nini?
Wewe nawe mbona unashindwa kuwa mjanja? Tumia maneno fulani hivi ya kumtega. Mwambie hii wiki ya pili sasa sipo, nimesafiri. Uko bwadi sana, unahitaji company.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ngoja nimpigie simu. Halo.
Halo, vipi hali?